Kuna ndoa ya kiasili inataka ifanyike hapa. Jeneza liko mbele limetulia, wadada wanapiga ngoma kama kawaida. Wanandoa wanajongea, mwamba akawa anashukuru kwa kupata ubavu wake. Zoezi linalofuata, mke kuingia kwenye jeneza. Kuweka mguu hivi, mdogo wake akaja anafoka kinoma, akaanza kusema, unafanya nini hapo? Huoni hao wote ni wafu? Unataka naye uwe mfu au? Ni kweli mapenzi upofu, ndoa hauoni kabisa kuwa hao wamekufa. Emtoka haraka sana, twende nyumbani bana. Ila huyu dada yake akawa anadai kuwa hii ni hatima kwake na imepangwa iwe hivyo. Baada ya kusema hivyo, akawa anaingia rasmi kwenye jeneza. Ghafla akashtuka kwenye hii ndoto mbaya. Hii ndoto ina maana gani? Huyu binti anaitwa Amaka, ni mtu wa dini sana na ana kaunabii ndani yake. Aliwaza sana kuhusiana na hili jambo. Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Huku upande wa pili, Osnach anapambwa kweli kweli. Leo ni siku ya ndoa yake. Mama anampa maua mengi sana kuwa anaolewa na tajiri mkubwa sana, hivyo familia itaondokana na umaskini. Ghafla akaja Amaka. Ile ndoto aliitafsiri kuwa mtu anayekuja kumwoa dada yake sio binadamu bali ni mzimu. Akawa anamwambia kuwa aachane na hiyo ndoa, asiolewe, akatae kabisa. We, mtu miaka mingapi yote hajaolewa, leo kapata neema ya kufunga ndoa, alafu unamwambia asitishe ishu ya ndoa. Aisee, Osnach alivurugwa sana. Wewe ni chizi au taira? Yaani unaongea nini? Yaani leo ni siku yangu special kabisa, tena unataka eti niisitishe? Una akili timamu wewe? Huyu Amaka alizidi kukazia sana na kuambia kuwa wafungue macho waone, wasitishe hii ndoa, maana sio nzuri kwa dada yake. Alipoona kama hawamuelewi hivi, kaenda nje akabeba panga kabisa, akaanza kuvuruga ukumbi na kuleta usumbufu kwa ndugu waleta viti. Osnach kaja na gobole aisee, anagombeza kweli kweli kuwa Amaka uchizi umeshamkolea. Kwa nini apinge ndoa yake? Kwa nini alete usumbufu? Anasumbua sana hadi kwenye kamati ya mapambo. Aisee, alichukia sana. Bi mkubwa akawa anajitahidi kumtuliza ili mradi tu asitoke kwenye mudi, maana hii ni siku special sana kwake. Ila Osnach alikuwa amepaniki sana na akadai kuwa endapo Amaka atarudi tena basi atahakikisha anamuua kabisa. Huku upande wa pili kwenye familia ya kitajiri yuko huyu mwamba anaitwa Odugu Ogwefi. Huyu mdogo wake anaitwa Oma, yuko na mama, yuko na mjomba pia. Wanaenjoy kanyimbo katamu kanaimbwa na huyu msanii hapa pembeni. Hapa wamejiandaa vyema kuelekea kwenye sherehe ya ndoa ambapo bwana Udugu Ogwefi anaenda kumuoa yule binti Osnach. Wanampamba sana mwamba, wanamuita majina mazuri mazuri, Odugu bilioni, bilionea. Kuna mkuu wa hichi chama cha kichawi hapa anasema, Ogwefi, muda umeshaisha, sasa ni muda wa kuichukua roho yako. Wakati wapo barabarani wanaelekea kwenye sherehe ya ndoa, mkuu na wafuasi wake wakatokea pale kwa mbele. Aisee, mama, Oma na mjomba walikuwa na hofu sana, walilitaja sana jina la Yesu Kristo pale. Ila Ogwefi ilibidi awatulize pale kuwa hawa mnaowaona hapa mbele ni wageni wangu, ngoja kwanza nimalizane nao. Akasogea pale kwa utaratibu sana. Hawa huku upande wa pili hofu ni nyingi sana. Baada ya kumpa heshima yake, akamwambia kuwa ulipewa miaka 10 ili uenjoy utajiri wako. Leo ni siku yako ya mwisho. Kifo ndiyo zawadi yako pendwa. Mwamba alijitahidi sana kujitetea lakini hakutoboa. Amepewa sekunde chache tu za kuaga familia yake. Kisha hawa ndugu wachawi wakatoweka pale. Hofu ziliwakumba maana tukio hili sio la kawaida kwao. Wanamsogelea, wanamuuliza wale ni akina nani na wanataka nini? Akawaambia ukweli mzima. Yule anaitwa Unuchi, ni mtu pekee sana aliyenipa mimi utajiri. Sasa leo ni siku yangu ya mwisho, lazima nife. Mama aliikemea hiyo roho ya kufa. Mimi mwanangu hawezi akafa. Yaani hawezi akafa, hawezi akafa katika jina la Yesu Kristo. Ogwefi akawaambia kuwa ameiuza roho yake ili apate utajiri, hivyo ni lazima alipie kwa hilo. Bwana Anko akashika kichwa aisee. Ghafla akapigwa na shoti, mwamba chini, akafa pale pale. Walipiga kelele pale. Da! Safari ya kwenda kwenye ndoa iligailishwa aisee. Walimpeleka hospitali. Kweli bana, amekufa huyu jamaa. Punde nafsi ya bwana Ogwefi ikainuka pale na kuuacha mwili kitandani. Dokta kama kawaida akawaletea majibu kuwa Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Mama alilia huyo, akawa haamini kama mwanaye ameenda kweli. Huku upande wa pili Maono yalimjia ndugu Amaka kuwa mwanaume anayetakiwa aje amuoe dada yake amekufa, hivyo anayekuja kumuoa ni mzimu wake, yani roho tu. Mama alimgombeza sana, akadai kuwa yani wewe lazima tutakufungia ndani ili mradi usije ukaleta fujo kwenye sherehe. Alidai kuwa huyu lazima ukichaa utakuwa umempanda, ili asije karibu sherehe ya mwenzie, kwa hiyo atalazimika afungiwe ndani kwa kuwa anaongea sana upuuzi. Ila Amaka aliumia sana kwa kuona kuwa haaminiki eti. Ile nafsi ya bwana Ogwefi ilikuja kuchukuliwa na hawa mabinti ili waipeleke kwa mkuu wao. Ila Ogwefi akawaomba kuwa amepata mali nyingi sana, ametengeneza fedha nyingi sana, hivyo basi utajiri wake hataki mtu mwingine yeyote yule aje aumiliki, kwa sababu huu utajiri ameumia yeye binafsi mwenyewe. Kwa hiyo sasa anataka yeye mwenyewe ndiye azidi kumiliki hizo mali zake, aenjoy utajiri wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa akawaomba kuwa inabidi azaliwe upya kwa mara ya pili, yani ampe mimba yule binti Osinachi, kisha mtoto atakayezaliwa ndiye atakayemiliki mali zote. Wakamwambia kuwa kama unataka uzaliwe kwa mara ya pili, basi mtu utakayempa ujauzito siku ya kujifungua kwake itabidi aage dunia. Yeye akasema wampe hiyo ruhusa akamilishe hiyo ndoa yake na ampe binti ujauzito. Kuhusu kifo cha binti pindi atakapojifungua, yeye hana muda nacho na hazingatii kuhusiana na hilo swala. Kweli bwana, walipokuja kumpa taarifa mkuu wao, maana aliwauliza roho ya Ogwefi mmeipeleka wapi? Wakamwelezea kuwa ombi la Ogwefi ni kwamba anataka arudi tena kwa mara ya pili ili aweze kuenjoy mali zake, ila atarudi kwa mara ya pili kupitia yule binti Osinachi. Basi mkuu wake hakulipinga hilo swala, akaliruhusu tu. Akagonga geti, mlinzi kufungua, hakuna mtu. Kutizama pembeni, mwamba akatokea. Mlinzi hofu nyingi akazimia ise. Ogwefi akazama ndani. Baada ya kubadili nguo, yuko serious kweli kweli, akapanda ndinga kisha akasepa. Huku upande wa pili, mama alienda kuita mchungaji, maana kifo kilikuwa cha utata mwingi kuhusu uchawi na manguvu ya giza. Mwamba alinena sana kwa lugha pale, ila mfu hata hakufufuka. Akasema kuwa huyu amekufa kwa mapenzi ya Mungu, kwa hiyo mfanye tu maandalizi ya mazishi ili tuendelee na ibada zingine za mazishi. Aisee, waliendelea kumwelezea pale namna ya kifo chake kilivyokuwa, kwamba kuna mwanamke alikuja, alivyoongea naye tu, kisha yeye akaanguka chini na akapoteza maisha. Ila pasta akamwambia kuwa bwana, huu ni mpango wa Mungu, kila nafsi ni lazima ionje umauti. Alijitahidi sana kuelekeza hilo swala, kisha yeye akafata mlango ulipo akasepa. Huu mzimu wa Ogwefi ndo unaenda kukamilisha lile swala la ndoa. Kwa hiyo hapa ukawazalisha watu wa mchongo ili wakakamilishe lile tukio, maana akina Maza wapo kule hospitali wanalia tu. Mama anamfariji bi harusi, maana wamekaa yapita masaa mengi sana, hakuna uwepo wa waoaji wala hata mawasiliano yoyote yale. Ma MC na kamati zote zinaifanya kazi yao vizuri kabisa, ila bwana harusi ndo kimya eti. Ghafla akamuona kipenzi chake bana, akamfata akamuhagi pale, ila Osinachi alimuuliza, we wako wapi akina mama na Oma? Akawaambia kuwa mama alipata shida kidogo, Oma ilibidi ampeleke hospitali, ila kwa kuwa wote tupo hapa wahusika wakuu, basi tu tukamilishe hilo jambo. Wakakubaliana pale aise. Wakati Osinachi anampelekea mume wake kinywaji kile special, ghafla Amaka akatokea eneo la tukio, akaanza kulopoka pale kuwa Osinachi asiolewe na mzimu, asiolewe na mtu ambaye amekufa. Mama akaanza kuona huyu Amaka huyu ameshakuwa jau, amevurugwa, anataka aivuruge hii sherehe. Watu wakawa wanashangaa hii ni nini? Ila Ogwefi akasogea pale, akachukua kile kinywaji akaanza kunywa. Alipomaliza akatoa dola za kutosha akaweka kwenye ile glass. Mama ilibidi amtoe Amaka chapchapu pale mkuku mkuku, akamleta mpaka chumbani, akawa anamfokea sana aache uchizi wake bana. Ila Amaka alizidi kukaza, maana anadai kuwa ni maono ameonyeshwa na Bwana kuwa yule mwanaume anayemuoa dada yake sio mtu wa kawaida, yule ni mzimu. Mama akasepa pale, akamfungia hadi na mlango kabisa, kwa sababu atakuja kuharibu shughuli huku. Basi bana, baada ya tukio mama akawa anatoa baraka zote kuwa ndoa yao ikawa ya amani na upendo mwingi. Kisha yeye akasepa. Osinachi alitaka aende akachukue simu yake, maana alisahau kule ndani.
Mwamba akamzuia kisha akamwambia kuwa inatakiwa sasa hivi utumie simu mpya, tena simu kali. Sasa hivi hiyo hapo ambayo umeiacha huko, emu achana nayo tu. Basi Osnach akaomba anunuliwe Pro Max 17. Odugu Ogwefi akasema kuwa nitakununulia tu Pro Max 25. Aisee, kabinti kalifurahi sana kuona mume wake anakajali. Alipogeuka akawasambaratisha wale ndugu wa mchongo, kisha akazama kwenye ndinga, wakasepa eneo la tukio. Hawa walipofika nyumbani wakawa wanalia tu. Mlinzi wa getini akawa anawashangaa, hawa wanalilia nini? Yaani wanalilia kitu gani? Walipompa taarifa za msiba kuhusiana na bosi wake, yeye binafsi alishangaa sana. Akawaambia kuwa bosi mbona hajafa? Bosi ni mzima na alikuja hapa, tena alikuja peke yake, akachukua gari jingine na akaenda kwenye ndoa, tena akadai kuwa anaenda peke yake. Wote wakawa wanashangaa, huyu mlinzi amekunywa au amevuta bangi? Ila hawakutaka kuuliza sana, wao wakaendelea na kilio tu. Wakapata wazo la kuwapa taarifa kwa ile familia ya kina Osnach kuwa mumewe Ogwefi ambaye ilitakiwa aje amuoe ameshafariki. Kwa hiyo hiyo ndoa imeshashindikana na haiwezekani kwa sababu Ogwefi ambaye muuaji mwenyewe ameshakufa. Oma, najua umenipigia ili ujue sherehe imeendaje. Yaani sherehe imeenda poa kabisa. Vipi mama yako anaendeleaje? Oma akasema mbona mama haumwi? Na nani aliyokupa hizo habari? Emu mnaye acha utani. Kakako alituambia alipokuja kutoa posa ya Osnach leo. Oma akawa anashangaa. Ilibidi amwambie kuwa kaka yake ameshafariki, tena amekufa kifo cha ghafla sana. Ili kuonesha yuko serious na jambo lake, akampa simu mama yake. Mama kwa uchungu sana akasema kuwa mwili wa mwanae wameuacha mochwari. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa ndugu muoaji Ogwefi ameshakufa. Kwa hiyo mama amemuuza Osnach kwa mzimu. Yaani amemuuza binti yake kwa mtu aliyefariki. Hey! Emu, naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Hawa walimpigia simu Osnach ili wampe taarifa. Ile ikawa ngumu sana, akawa hapatikani. Kwa hiyo binti wa watu ameondoka na mzimu. Hey! Mama kaja motomoto, analia kweli kweli, amemfuata Amaka kuwa ni kweli, ni kweli dada yake kuwa ameolewa na mtu ambaye amefariki, kaolewa na mzimu. Yaani hajui kabisa mwanae kapelekwa wapi. Amaka akaanza kumwambia kuwa alimuona chizi Taila. Ona sasa. Kwa hiyo sasa hivi ni nani ambaye atakuwa hana akili? Wangemwamini haya yote yasingetokea. Kwa hiyo Amaka akawa anadai kuwa asiletewe usumbufu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kama janga limetokea, hilo ni la kwao wao wenyewe. Bebi, mbona umenileta hotelini na haujanipeleka kwenu? Ogwefi kamleta binti hotelini ili wakae kwa muda kidogo, kisha ndo aende nyumbani. Ila kiufupi, mwamba anataka atimize jambo lake la kumpa mimba chapu sana huyu binti, kisha aondoke zake. Akamzuga pale kuwa unajua kwamba haya ni masuala ya honeymoon, kwa hiyo inabidi watulie, waenjoy penzi lao. Akaongezea na kumloga kidogo pale. Familia zikiwa zimeungana zinalia kwa kumwozesha Osnach kwa mzimu. Huyu mtabiri Amaka maono yakamjia bwana kuwa anaiona location ya dada yake alipo, yuko hotelini. Akamwambia kuwa wamfate ili wakamkute huko huko hotelini, maana kama Ogwefi akifanikiwa kumpa ujauzito dada yake, basi dada yake atakufa siku ya kujifungua. Amenunuliwa Promax ile aliyokuwa anaihitaji, ila cha ajabu hana laini. Hivyo akamuomba mumewe simu ili awajulie hali ndugu zake na wale wote waliokuwa wanaumwa. Ogwefi akaanza kumzugazuga pale, panga sana maneno, hakumpatia hata hiyo simu. Maskini binti wa watu hajui chochote kile kinachoendelea. Alipokuja huku washroom kutizama kwenye kioo hivi, akampoteza location yule ndugu Amaka. Amaka akapoteza uelekeo wa hoteli iliko, akaanza kuwazungusha hawa ndugu zake. Walizurulishwa sana, mara kulia mara kushoto, yani kiufupi haeleweki kabisa. Wakawa wamechoka sasa, wamechoka mno. Akina Madha wakawa wamekaa pale pembeni, wakawa hawataki hata kwenda kokote. Mama Ogwefi akawa anamuomba sana binti yake Oma ampeleke nyumbani akalale, maana amechoka sana, amechoka na hataki kumfuata huyu mtabiri, maana huyu mtabiri tayari anawaletea vipengele vingine vya ajabu. Mwamba kafika kwa mwanasheria anayeitwa Balista, akamwambia kuwa aandike majina ya mwanaye kwenye mali zake zote. Mwanasheria akawa anashangaa, huyu mwamba mbona hanaga mtoto?
Sasa anataka mali ziandikwe, yani ipoje ipoje, yani akawa haelewi. Mwamba akamwambia kuwa baada ya miezi 9 atazaliwa mtoto, hivyo Barista azingatie hilo swala. Pindi ambapo atakapozikwa yeye, basi hizo mali zote zisije zikaleta mzozo wa aina yoyote ile. Hizo ni special kwa ajili ya mwanae, maana huyo mwanae ndiye yeye ambaye atakayekuwa amezaliwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo hizo mali atazienjoy yeye mwenyewe. Kisha akasepa. Tizama sasa, tumekaa kwa zaidi ya siku 5 hivi kwenye hii hoteli. Yaani hutaki niongee na ndugu zangu. Yaani hakuna mawasiliano ya aina yoyote ile. Yaani kama vile mimi niko jela. Hapa Osinachi amepaniki kinoma. Kidume akaanza kumtuliza pale kuwa atulie. Alipoona kama Osinachi hamuelewi vizuri hivi, akamjaza usingizi mzito sana. Osinachi akalegea, akaanguka, akalala pale. Binti yako ni mzima na ana ujauzito wa mshikaji tayari. Hey, mama alifoka kweli kweli, alikemea mno. Mganga anasema tayari ka ujauzito ka wiki moja kimo ndani yake, na Ogwefi anataka azaliwe mara ya pili ili aenjoy mali zake. Ila taarifa mbaya ni kwamba binti yako atakapojifungua atakufa hapo hapo, maana atazaa kiumbe kisichokuwa cha kawaida. Kama atapata nafasi akaitoa hiyo mimba, basi atakuwa ameshafaulu. Ila kama akichelewa kitamlamba, lazima afe tu. Huyu mfanya usafi wa hoteli mapema sana anafanya majukumu yake. Akaanza kuongea pale peke yake kuwa
Yani inatia sana huruma. Yani binti mdogo kaolewa na mzimu. Yani hey, yani hey.
Osinachi akamuuliza kama yuko sawa hivi, mbona anaongea peke yake? Kale kabinti kwa kuwa kambea kakaanza kumpatia ubuyu pale kuwa
Yani kuna binti huko kijijini wanasema kaolewa na mtu ambaye amekufa.
kakakazia kabisa, kakasema
Yani anaitwa Amago.
Sasa Osinachi jina lake lingine ni Amago. Hapa akawa haelewi hivi. Kabinti kakasema
Tena yani ameolewa na mwanaume anaitwa Ogwefi.
Osinachi akashtuka, akaomba picha ya huyo binti ambaye ameolewa na huyo mzimu. Huyu binti akadai kuwa alitumiwa kwenye WhatsApp ila alikuwa hajaidownload. Ngoja aicheki. Kuitizama hivi picha, mbona kama wanafanana naye? Hey, yani bosi aliyekuja kulipia hapa hotelini ndo mzimu mwenyewe. Alitoka nduki pale. Hey. Osinachi anakuja hivi, anakutana na mhudumu. Mhudumu anampa mzigo wake kutoka kwa bwana Ogwefi. Kufungua hivi, alishtuka sana kuona ni kweli yeye ni mfu. Akatupa ile barua chini, akakimbia. Mhudumu akaiokota. Kuicheki hivi naye kusoma. He, akasepa chapu sana. Kurudi chumbani akakutana na mumewe bwana Ogwefi. Akajua labda anamfanyia planki, yani anamfanyia utani tu. Si unajua masuala ya wapendanao tena. Ila mwamba yuko serious kweli kweli. Akamwambia kuwa yeye amekufa na anamhitaji Osinachi ajifungue salama. Akatoweka pale eneo la tukio. Osinachi akazimia. Hey. Baada ya kufika huku nyumbani, mawazo ni mengi sana, yani amevurugwa. Ama kana kazia kuwa atakapojifungua lazima afe na hakuna njia yoyote ile ya kutatua hili tatizo. Yani ni lazima Osinachi ajifungue yule mtoto na kisha yeye afe. Osinachi akamkaba pale, hataki hilo litokee. Ameumia sana baada ya kujua ukweli mzima kuwa ilitakiwa tu apatiwe ujauzito ili atimize hitaji la Ogwefi, kuwa ajifungue mtoto ambaye atakuwa ni Ogwefi ambaye amezaliwa kwa mara ya pili. Akatoka pale kwa jazba sana, akadai lazima afanye jambo. Hapa akaja dukani kununua vidonge vya kutoa mimba. Si unajua tena zile P2 na nini. Shopkeeper akampatia bana. Akashika vile vidonge, akaomba na maji ili afanye jambo chapu sana. Ghafla vile vidonge vikapotea. Muuzaji akauliza, hii ni kitu gani imetokea hapa? Mbona kama mimi mwenyewe sijaelewa? Akamwambia kuwa emu hiyo achana nayo. Akamuomba tena amletee vidonge vingine. Akadai kuwa atamlipa tena pesa nyingine. Alivyopewa vidonge vingine, kushika tu vikatoweka tena kwenye mikono yake. Hey, walishtuka kinoma ise. Muuzaji kaona huyu ni mchawi mjamzito, hivyo atoke tu, hataki nuksi hapa. Akamfukuza chapu kwa haraka. Dokta kutoka hivi anakutana na mwamba, akaanza kutetemeka, maana si anajua kabisa huyu jamaa mwili wake upo kule mochwari. Hey, asifanye zoezi la utoaji wa mimba kwa mke wake. Asa dokta akawa hamjui mke mwenyewe ndo yupi. Akaambiwa kuwa anakuja muda sio mrefu, kisha yeye akatoweka. Kweli bwana, Osinachi alikuja, alifukuzwa kama mbwa pindi ambapo alipotaka swala lake la kutoa mimba. Jamaa alimkazia sana, maana si anajua tena alivyopewa maagizo. Hapa Osinachi analalamika kwa familia yake. Ametumia kila aina ya njia ili atoe ule ujauzito, ila imekuwa ngumu sana, Hajui atumie njia gani. Amaka akaanza kumkazia kuwa nilikwambia hakuna njia yoyote ile ya kutatua hilo tatizo na hauwezi ukafanya chochote kile ili utoe huo ujauzito. Yani huo ujauzito mpaka utimie, yani lazima wewe ufe. Akaanza kumwambia haya yote mimi nilikwambia, niliwaambieni wote, ila mliniona chizi kwamba sina akili. Sasa hivi angalia, mnalia tu. Akaanza kulia Osnach maskini. Akaanza kumwambia kuwa sasa hivi ndo nakuamini, naomba unisaidie, nitatoaje huu ujauzito? Akamwambia kuwa vijana wengi waliokuwa na maisha ya kawaida walikuja kukuchumbia kwa kuwa wanaendesha kekee, yani zile bajaji, wewe ukawakatalia, ukawaona kuwa sio taipu yako na hawafai kuwa na wewe. Mwisho wa siku ukadai kuwa ukaangukie kwenye penzi zito la mtu tajiri. Ona sasa, utajiri na furaha iko wapi? Sasa hivi vinakutesa wewe. Oh maskini Osnach wa watu analia tu, haelewi atafanyaje, haelewi atatoa vipi ujauzito, maana asipoutoa yeye lazima afe. Hivi Osnach anaweza akafanikiwa kweli kutoa huu ujauzito ili yeye asife? Hayo maswali na mengine mengi yatajibiwa na sehemu ya pili ya hii movie, maana hii movie ina sehemu mbili tu. Hii movie inajulikana kwa jina ya The RESURRECTION. Naomba utupie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia kipande cha pili cha hii movie.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,